Naibu wa Rais William Ruto aliongoza mkutano wa siasa wa Jubilee huko Bomet na kumshambulia gavana wa eneo hilo Isaac Ruto akidai kwamba amewapotosha watu wa sehemu hiyo kisiasa. Hata hivyo, Gavana Ruto amepuuzilia mbali matamshi hayo na kusema kwamba baadhi ya viongozi wa Jubilee ni wanafiki na wameshiriki ufisadi mwingi. Mwanahabari Victor Ogale ametuandalia taarifa hiyo na tutaipata katika muda usiokuwa mrefu. Tukiendelea na taarifa zetu, Jubilee ilipokuwa Bomet, viongozi wote wa NASA wakiongozwa na Raila Odinga walikuwa katika kaunti ya Wajir kumpigia debe Gavana Ahmed Abdulahi kuchaguliwa katika kipindi cha pili. Raila, Kalonzo, Mudavadi na Wetangula walisema kwamba serikali ya Jubilee haijatekeleza ahadi ilizotoa mwaka 2013 na haitakiwi kupewa muhula mwingine kuongoza taifa hili.
Wakati tulipokuwa na Kibaki tuliweka tume ikaja pande hii na kila mahali yote, na ikaandika ripoti. Hiyo ripoti inaitwa TJRC report, Truth, Justice and Reconciliation Report, ambayo inatakikana itekelezwe ili wale ambaye walipata dhuluma na wale wenzao wa jamii yao ambayo watu yao waliuawa kama kule Wagalla, kama kule Alkamari, wapate ridhaa.
Kenya hii vile Jubilee wanavyoendesha ni wazi kwamba hawana nia nzuri, na sisi mara tutakapochukua usukani, na tuko tayari kabisa kufanya mambo hayo. Safari hii hakuna kucheza cheza, ndio mnaona mapropaganda inatolewa right, left and center.
Nataka kuwaomba waandishi wa habari, tafadhali mkome kusema Kalonzo anatoka, Weta anatoka, Musalia anaenda kivyake, Raila anaenda kivyake. Kama hatutaki kukaa pamoja, tunafanya nini hapa sisi zote?
Kenya. NASA sio watu binafsi. NASA sio ya Raila. NASA si ya Musalia. NASA si ya Kalonzo. NASA si ya Wetangula. NASA ni ya Wakenya wote na Wakenya wa Wajir wakiwa ndani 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 ya NASA. Hawa jamaa wawache huo mchezo kwa sababu sisi tunawanasa. NASA hawa! NASA hawa! NASA